Mainga Ole Kalaita ni Mtanzania kutoka jamii ya Masai ambaye kwa mapenzi yake na mchezo wa soka amejitolea kujenga academy ya kituo chake cha kulelea watoto wenye vipaji vya soka Tanzania alichokipa jina cha Tan Warriors. Mainga atajenga kituo hicho chenye thamani ya euro milioni 5 sawa na zaidi ya shilingi bilioni 12 za Kitanzania akiwa na washauri kutoka Italia waliofika mkoani Morogoro katika uzinduzi wa ujenzi wa eneo hilo. Mkurugenzi wa michezo Ali Mayai alikuwa ni miongoni mwa wageni wa heshima katika tukio hilo la kihistoria ambalo kama mradi ukikamilika basi huenda ikawa ndio akademi ya kwanza ya vijana ya kisasa nchini.
Mimi nakuja hapa kweli wilaya ya Mvomero. Of course ndio tukio hili nilianza kulisikia kwa muda mrefu wakati wanasaini makubaliano na baadhi ya consultant kutoka Italia, lakini kwa kweli baada ya kufika hapa nakuta jitihada ambazo kwa kweli wamewekeza na kuwa na miundombinu hii hapa na eneo jinsi ilivyo na academy ile itakuwa katika maeneo haya, kwa kweli ni moja kati ya kitu ambacho serikali inaunga mkono kwa 100%, na kwa kweli na unapoona private sector, mtu private sector anafanya jitihada za kuwekeza kwa vijana, kwa sababu misingi wa maendeleo ya maendeleo ya michezo especially football ni uwekezaji kwenye youth development na sio kuwekeza kwa wakubwa, kuwekeza kwa vijana. Wakubwa waga ni kuwatumia vitu na nini kwa ajili ya kupata matokeo. Kwa hiyo uwekezaji kama huu kwa kweli unahamasisha, na kwa niaba ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Pindi Chana waziri wetu, kwa kweli nafikisha pongezi kutokana na uwekezaji ambao nimeuona hapa na vijana ambao tunaamini kabisa hapa kutokana na miundombinu hii hapa iliyowekezwa tuna uwezekano mkubwa sana wa kutoa wachezaji sio tu kwa ajili ya timu ya taifa, lakini kutoa wachezaji ambao watakwenda kupata nafasi ya kucheza katika vilabu mbalimbali barani Ulaya. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kweli tunaipongeza na serikali, kwa kweli tunaisifia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo imeonekana kushirikiana na private sector katika kufacilitate maendeleo ya michezo nchini.
Kuanzishwa kwa michuano mikubwa ya kimataifa.
Academy ndiyo long term plan inayotakiwa. Hizi short term plan za kwamba kuna mashindano, unaandaa timu kwa ajili ya kushiriki mashindano, hizo ndio ni kwa ajili ya kutoa mataji, lakini kwenye mipango ya muda mrefu ndio kitu ambacho kilikuwa kinatakiwa, na ndio sababu ya uwepo wa academy kama hizi. Serikali huwa inaunga mkono kwa 100%, kwa sababu unajua kabisa unapotengeneza academy unakuwa na zile grooming program ambazo unajua kuna watoto, unaweza ukazalisha watoto talent labda 300 au talent 60 ambazo unajua kabisa huko kwa miaka 5, 10, 15 talent hizi zitakuwa katika proper condition na zinapata huduma sahihi, na uwezekano wa kuzalisha wataalamu, kwa maana ya kuzalisha wachezaji bora ni mkubwa kwa sababu ya huduma ambazo zinapatikana kwenye academy kama hizi.
Jina langu ninaitwa Mainga Ole Kalaita, ni mkurugenzi mtendaji wa Tan Warriors Sports Academy iliyoko hapa Morogoro.
Ndio, tungetaka kujua labda kuhusu uwekezaji wako, nini kilikusukuma zaidi kufungua academy na itagharimu kiasi gani?
Kilichonisukuma mimi kufungua academy ni talent walizonazo vijana wetu, lakini pia mpira ni mbali na kwamba mpira ni burudani, mpira pia ni biashara. Kwa hiyo ninakusudia kufanya vizuri zaidi kwa ajili ya ku penetrate katika masoko yote ya mipira ya michezo kote duniani.
Mm.
Pengine
Shajibu.
uwekezaji huu umegharimu kiasi cha shilingi ngapi na utekelezaji wake unatarajiwa kuanza lini?
Project hii estimated budget sasa kwa mwanzo ni euro milioni 5, lakini inaweza kuongezeka kulingana na mahitaji, na mradi wetu utaanza rasmi kwa maana ya ujenzi wa viwanja pamoja na mabweni na maeneo mengine ya huduma mwezi huu, mwaka huu, mwezi Novemba 2023.
Na unategemea kukamilika baada ya muda gani? Kwa malengo mliojiwekea
Tunategemea kukamilika ndani ya kipindi cha mwaka mmoja na nusu.
na uwezo wa kuchukua wachezaji, mtakuwa wachezaji wangapi na kutoka sehemu gani? Ni hapa hapa tu Morogoro au sehemu labda?
Tutachukua wachezaji mbalimbali kwa kiwango tofauti tofauti kulingana na wataalamu wetu watakavyoshauri, watakavyoelekeza, lakini tutachukua vipaji nchi nzima, sio Morogoro pekee. Pamoja na kwamba Morogoro ni hazina ya vipaji, lakini tutachukua maeneo yote ya nchi.
Na jumla ya vijana ambao utaweza kuwabeba katika kituo chako,
Itakwenda kwa phase kulingana na mahitaji ya shughuli yenyewe, lakini kuanzia 100 na kuendelea.
na labda pale umezungumzia kuhusu kama ulipita nini Sweden na nchi zingine. Kule je, kuna watu wa academy zingine ambazo mtakuwa mnashirikiana nazo?
Ndiyo, kuna academy kama Bromma pale Stockholm, kuna Naka FC na Sports Academy pia, kuna AFC za kule Stockholm, lakini pia kuna academy zingine zilizoko Milan, Italia, na maeneo mengine Padova. Lakini zaidi tutakuwa na ushirika mkubwa, tutafanya kusaini MOU na center kubwa sana ya michezo ukanda wa Ulaya katika chuo kikuu cha Camerino, Italia tarehe 11 Machi mwaka huu.
We are here to support this community
Tuko hapa kwa support nani eneo la hapa community, kijiji, jamii,
to grow up a new championship of Tanzania.
kufanya vipaji vipya kukua.
We are very proud of you and of your commitment since now,
Tunafurahi sana na yani tunafurahi kuwa na nyie hapa,
because we believe that people that has commitment in sport has commitment also in life.
kwa sababu watu ambao wanaamini katika michezo na commitment katika michezo pia na kwenye maisha pia wanakuwa na commitment.
We are very happy to support Mr. Mainga because this project
Yani tunafurahi sana kuwa na Mainga, kumsupport Mainga katika hii project.
is a project that combines sport and education.
Ni project ambayo itachanganya sport na elimu, education.
And this is very important for us
Na hii ni muhimu sana kwetu sisi
because we believe that everybody can become a champion
kwa sababu tunaamini kila mmoja wetu anaweza akawa a champion, akawa mshindi.
with a strong commitment. But we believe that more than a champion in sport, you can become champion in life.
Unaweza ukawa ni champion katika maisha.
Kwa majina naitwa Shabdini Omari, nasoma form 3 one secondary school.
Uwepo wa hii academy kama vijana, unadhani itawasaidia vipi?
Kwa sisi itatusaidia kwa sababu yani ukiangalia mazingira tuliokuwa nyumbani hayaruhusu. Kwa sisi tutajitahidi tufike hapa, maanake wengine tunatoka mbali, umbali mkubwa. Kwa hiyo tutajitahidi tunapopata nafasi kama hivi tunazitumia ili tuweze kuonekana, tuweze kutoka, yani ndio hivyo tu.
Malengo yako yalikuwa ni nini katika mambo ya mpira na nini kilikuwa kinakuonyesha Yesu?
Au nini matarajio yako mpaka hivi sasa?
Mimi kikubwa namuomba Mwenyezi Mungu tu anijalie niweze kujitahidi, aweze kuniongoza. Na kikubwa viongozi waweze kutusimamia vizuri. Wakitusimamia vizuri na hakika kabisa naweza tukafaulu na wachezaji wenzangu, tukaweza kujituma vizuri. Kikubwa ni viongozi tu wao wenyewe tu waweze kutusimamia vizuri. Ukiangalia kule mazingira tulikokuwa tunakaa haruhusu.
Kulikuwa nje au ni nini shida?
Kutokana nani unakuta mipira michache, walimu wenyewe, mwalimu unakuta mmoja labda, yani huduma kama hivi vifaa labda vya nani vya huduma ya kwanza, mchezaji unaweza ukaumia tu, matibabu ni mzazi wako mwenyewe. Kwa hiyo unakuta yani wachezaji kama hivi wazazi wanakataza. Ukienda ukiumia huko sijui hivi na hivi, maneno kibao. Kwa hiyo tumekuja hapa kwenye Tano Warriors Sport Academy tunapata malezi yote. Kuna vifaa, yani kuna kila kitu ambacho kinastahili yani kama mchezaji kupata.